Furahi sana sana kwa kweli kwa ukarimu wenu na makaribisho yenu. Leo kama nilivyoeleza, nimetumwa kuja kutembelea miradi mbalimbali iliyotekelezwa. Na nyinyi mashahidi, mnajua jinsi ambavyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ilipofanya kazi kubwa sana ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika sekta zote nchi nzima. Sasa Mheshimiwa Rais angependa sana kuja mwenyewe, lakini nimepewa orodha hapa ya miradi iliyofanyika katika kata hii peke yake haipungui 10. Hii kata peke yake. Na kuna miradi ambayo si ya kata hii moja kwa moja, lakini watu wa kata hii mnafaidika nayo. Iko miradi ya kiwilaya, iko miradi ya kimkoa, iko miradi ya kitaifa. Kweli sio kweli?
Kweli.
Kwa mfano leo mkitaka kwenda Dar es Salaam, mkiwa hamtaki kupanda basi, mkipanda SGR, si mmefaidika?
Sana.
Mifano iko mingi. Sasa mimi leo nipo kwenye kata na miradi 10 tu ya moja kwa moja. Hii ndio moja kwa moja. Sasa tuna kata ngapi katika wilaya hii? 20 na ngapi? 29, eh? 29 kwa wilaya, kwa jimbo 21. Kwa mkoa sijui itakuwa kata ngapi? Kwa 200. Kwa taifa sijui kata ngapi? Kwa mtaona kwamba si rahisi kwa Mheshimiwa Rais, hata kama angependa kuja mwenyewe, hata kama angekuwaje makamu wa rais au waziri mkuu, si rahisi miradi yote hii kuweza kuipitia kuona, je, miradi hii imekwenda kwa mujibu wa matarajio ya serikali? Je, imesaidia kuondoa kero za wananchi kama ambavyo serikali inataka? Ndipo tukatumwa sisi. Sasa leo na mimi mwenyewe nimekuja hapa na mwenyewe siwezi kuimaliza, lakini angalau si nimekuja, au sio jamani?
Ndio.
Kwa sababu kwa mfano katika kata hii nimepata fursa ya kuweza kushiriki kwenye mradi ule wa shule, lakini ile ni kata jirani. Ile ni kata jirani. Lakini katika kata hii nimeambiwa kama ningekuwa natembelea miradi yote. Maana kwanza inabidi niende nikatembelee mradi wa madarasa yaliyojengwa 7 shule ya msingi ya Potea ambazo zilitumika bilioni 157. Si mnaojua? Nikitoka hapo niende kwenye mradi wa maji ambao sasa kwa asilimia 76 wa Pahi ambao umetumia bilioni 937. Kuondolea kero ya maji wananchi wa Pahi. Mama kaleta milioni 937 na mradi unaendelea vizuri, uko katika asilimia 76. Ningeenda nao nikaangalie. Lakini ningetoka niende kwenye mradi wa VETA sasa, ambao mama akamwaga 1 bilioni moja, na niende kwenye mradi wa FPA wa kituo cha afya ambacho kinagharimu milioni 500. Si mnakijua? Ningeenda na hapo kuangalia. Nikimaliza niende kwenye ujenzi wa madarasa kwenye shule ya sekondari ya Amani Abedi Karume. Si mnajua hii? Milioni 80 zimemiminwa pale kwa ajili ya kujenga madarasa 4. Ningeenda na hapo. Nikimaliza niende kwenye sekondari ya Kiteo. Naye nikaangalia madarasa yaliyojengwa pale kwa milioni 103. Nikitoka hapo niende nikatembelee madarasa mengine mawili ya shule hiyo hiyo milioni 60. Nikimaliza nikaangalie kichomea taka na vyoo 8 milioni 50.
Kisha niende zahanati ya Salare ambayo zimetoka milioni 100 na nyewe hivyo hivyo. Nikitoka niende Sido. Jamani, nahitaji siku ngapi?
Mwezi mpaka ujue kirangi.
Eh? Kwani sikijui? Hivi sijasalimia leo eh? Ngoja nisalimie.